Labda Faria, kuna chochote nawe cha kuongezea katika kabla hatujafunga kipindi?
Mie nafikiri mie mzungumzaji sana, unaweza ukanisamee nikachukua dakika zako japo mbili tatu, utanisamee.
As much as you want, brother, wewe usio na wasiwasi. Hii ni special kwa ajili yenu.
Inshallah, inshallah. Kuna masuala mengine hapa nafikiri watu wakiyasikiliza, nafikiri Hilmy mengine ulikuwa ukimuuliza anajibu, pengine alikuwa anajibu tofauti kidogo au haelezei vizuri. Nafikiri pengine kidogo yanamkwamsha. Kama swala moja ulimuuliza sports gani aliwahi kuwa na, kwa nini akachagua hiyo. So aliwahi kujaribu kutaka kucheza mpira wa football lakini kwa mikono. Mimi nilipokuwa naenda kucheza football na timu za Swahili pale, alikuwa anakwenda, yuko mdogo, ana 5-6 years, lakini wenzake wanacheza kwa miguu, yeye anacheza kwa mkono football. Yani ameanza kuipenda football zamani, lakini kutokana kwamba hawezi kucheza, kwa hivyo amekuwa yeye ni big fan wa football, yani kwenye mambo ya football anapenda sana. Sijui, yani nimemwambia sana asomee journalist sports, lakini naona mpaka leo hajaingia huko. Yani ingeweza kusomea sports journalist basi mashallah pengine, lakini kila kitu Mungu anapanga anakuwa. Sasa suala la charity brother, kusema ukweli, Hilmy ni mtoto ambaye amezaliwa katika spinal bifida, na kikweli sisi wazazi hapo alipozaliwa hospitali walikuwa wanatuambia sana MIMBA itolewe, yani asizaliwe, lakini tulisimama kidete mpaka kuna watu wanakumbuka, nafikiri wakisikiliza hii clip tulikuwa nao karibu sana, wengine wako Leicester, sina kuwataja majina, lakini wanakumbuka history. Yani hospitali wakaforce sana lazima itolewe, lakini tulisimama kidete, tuliacha kazi binafsi, myself niliacha kazi nika everyday nakwenda hospitali. Angalia Mungu alivyokuwa mkubwa, yani Hilmy ingekuwa hayupo, hawa wote 5,000 mia ngapi waliopata vigari leo pengine wasingepata kupitia kwa Hilmy, lakini Mungu ameleta kadari yake kuzaliwa Hilmy hivi, baadaye ikaja kufunguliwa charity ambayo tuna wasapoti sasa hivi, vigari vishukwa vingi, alhamdulillah, magodoro, Pampers. Jengine pia utakuta tuna, unajua sisi brother tuna struggle sana kupata support ya hii charity. Tunafanya, ukiamini kwamba tunafanya urojo, yani mix ya urojo, sisi ndo tunapata support ya kununua, na hiyo kwenye WhatsApp tunaweka kila baada ya miezi mitatu mtu alichokuwa nacho, lakini unajua mambo ya michango, leo huyu hajatoa, humlaumu mtu, mara anayo mara hana, leo katoa 5 katoa 10, alhamdulillah hicho hicho kinasaidia. Sasa basi utamkuta mtu anaona kwenye Facebook, anaona kwenye pahali tuna struggle, hajui kama one day inakuja kumtokezea yeye, jirani yake, jamaa yake, swahiba wake, na tayari visha happen. Lakini kutokana na imani zetu tunamkuta mtu anaona hakusapoti chochote, lakini anakuja anakutwa na mtu wake wa karibu, alafu anakuambia brother, naomba wheelchair. Unasema huyu mtu, lakini unasema wacha nimpe. Kwa hivyo naomba watu watusapote kwa njia hii. Support sio lazima utoe pesa, kuna supporter ziko aina tofauti tofauti. Sema tukipata ile pesa tunakusanya, tunakwenda China kununua vigari na kununua hivyo vitu. Kwa hivyo ningeomba wamsapoti Hilmy. Yani Hilmy kwa kweli ni historia yake refu sana mpaka leo akoko hapa. Binadamu hawezi kujua Hilmy amepitia mitihani gani mpaka leo. Yani nikikwambia brother, Hilmy sasa hivi kishafanyia operation 57, lakini anashukuru Mungu alhamdulillah, yani 12 ziko serious, zilobaki zile 1 day 2 days, lakini still yeye yuko huku anawafikiria watu walikoko Afrika. Yani anasema dedi, lazima tufanye juu chini, hii charity isije ikafa wala isije, hata tukipata vigari 5 lakini tuende navyo hivyo hivyo. Kwa hivyo mimi nikimalizia hapo, la kwanza nakushukuru wewe uliotufanya kwamba leo tukakuwa hapa tukaweza kutengeneza hichi kipindi na watu ambao pengine wamekuambia wewe, pengine Hilmy ulikuwa humjui, wakakwambia wewe brother, kuna hivi na hivi, mtafute Hilmy ili watu wazidi kuijua hii Hilmy Charity. Mungu atakulipa fungu lako.